Wanafunzi ambao watashiriki katika mashindano ya michezo ya sekondari ya Brookside ambayo itafanyika jijini Mombasa wiki ijayo wamehimizwa kutia bidii kwa sababu maskauti watakuwa chonjo wakitafuta talanta, kulingana na mkuu wa mawasiliano wa Brookside Wilson Okong'o. Okong'o amesema haya katika uzinduzi wa udhamini wa shilingi milioni 30 kwa muungano wa michezo ya sekondari katika afisi ya Wizara ya Elimu. Huu ni mwaka wa 2000 ama mwaka wa 22 kampuni ya Brookside imejitosa kwenye michezo hii huku kila shule ikipewa jezi mbili. Mchezo wa raga wa wachezaji 15 kila upande, mpira wa magongo, mpira wa vikapu na riadha ni baadhi ya michezo itakayosakatwa Mombasa katika shule ya sekondari ya Shimo la Tewa na katika chuo cha ualimu cha Shanzu.
For over a decade, Brookside has dedicated sponsorship to KSSA.
Between the government, we have the Ministry of Education and Sports working hand in hand with Kenya Academies of Sports to be able to identify those talents and expose them.
We want to challenge the students that as they take to the pitch, let them put their best foot forward, knowing that there are scouts who are on a mission to headhunt the very talented. Now, what do we do with that resource? After the games, we are looking at working with these talented players for continuity. That's what I call sustainability.